Sawa, tumemsikia kocha hapa amesema kwa nafasi yao wameweza kukifanya kile ambacho wamekifanya kwa maana ya kutoa maelekezo kwenu nyinyi kama wachezaji. So jukumu lingine kubwa ambalo timu wanalo kwa ujumla kesho ni nyinyi wachezaji kwenda kukitoa kile ambacho mmekuwa mkielekeza kwa kipindi ambacho mmekuwa mkijiandaa kuelekea katika mchezo huu. Kuna pressure yoyote nyinyi kama wachezaji mko nayo kwenda kuwakabili Simba Queens kesho?
Sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Tumeshapewa kila kitu na walimu wetu katika uwanja wa mazoezi. Kwa mimi naamini katika mechi ya kesho tutaenda kutimiza jukumu letu. So hatuna pressure yoyote.
Hakuna pressure yoyote kwa wachezaji. Irene Kisisa anatujuza hivyo. Nikaribishe maswali kwa Irene. Swali. Sawa, pengine kuna wachezaji wowote ambao wanawapa hofu mkiwatazama wapinzani wenu?
Sisi kama wachezaji kusema kweli hatuna wachezaji ambao tunaogopa katika timu ya wapinzani kwa sababu tayari tumeshajiandaa vizuri, hatuna haja ya kuogopa mpinzani wetu. Tumejiandaa vizuri, so sisi tunachokisubiri ni mechi na naamini tutapata matokeo.
Karibu.
Irene, mambo, mimi nataka nifahamu kiupande wenu.
Poa.
Dabi za hivi karibuni mmekuwa na tabia ya kupata ushindi. Katika msimu huu mmepewa tunasema asilimia kubwa sana ya kufanya vizuri kibingwa kwenye ligi kutokana na ubora wa kikosi chenu. Kuelekea kwenye mchezo huu dabi hii inawapa taswira gani nyinyi, kwamba mnaenda kama kipindi cha nyuma ambapo mlikuwa kidogo Simba anaonekana kuwa juu, nyinyi mnaonekana underdog, lakini sasa hivi watu wanawapa sana nafasi kubwa nyinyi kuliko Simba? Inawatia pressure namna ambavyo game ilivyokaa?
Sijakuelewa.
Yaani mechi mbili hizo za nyuma nadhani hapa mmeshinda dhidi ya mpinzani wenu Simba kwenye dabi.
Yeah. Yeah, ndio.
Nataka nifahamu kipindi.
Japokuwa tunapewa sifa sasa hivi sisi tuko vizuri kuliko wao, lakini sisi kama wachezaji tunawaheshimu wapinzani wetu. Simba ni timu kubwa, hatuendi kwa sababu watu wanasema sisi ni bora kuliko wao kwamba tutaenda tukiamini mpira una matokeo matatu. So sisi tumejiandaa kwenda kupambana. Maneno ya mashabiki ni ya mashabiki, sisi kama wachezaji tumejiandaa kupambana, so tunaenda kupambana.
Irene, mtakuwa nyumbani kesho. Tuma salamu kwa mashabiki wa Yanga Princess kwenda kuujaza uwanja wa Azam Complex.
Tunawaambia mashabiki zetu wa Yanga, wananchi, jitokezeni kwa wingi kutusapoti. Tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Tunaendelea pale tulipoishia. Tumeshinda michezo minne mfululizo na tunaenda kuahidi katika mchezo unaofuata ambao ni dhidi ya Simba.
Asante Irene.